Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lakini pia tuna madokta, sababu tunao ushahidi wa namna mbili. Kuna ushahidi wa picha kama zile ambazo zimepatikana za Amber Rutty, na yeye hajakana, kwa sababu nilitegemea angesema sio mimi. Kitendo cha kuaccept kwamba zile picha ni za kwake, alirekodi yeye mwenyewe, lakini analalamika tu kwa sababu simu ilipotea, ndio maana yake tayari huo ni ushahidi wa kwamba yeye ni mtuhumiwa na ile kifungu cha 154 kinamuhusu moja kwa moja. Lakini pia tumeamua kuona wako watu wengine wamenitaarifu, mashoga wenyewe wameniambia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nataka kuacha. Mimi nimefanya hii kazi ya ushoga imenichosha, nataka kuacha, nimeathirika vibaya, sikubaliki na nini. Wengine wako Tanga, wanapiga simu kwa kutoka Tanga, mimi nataka kuacha. Wengine wako Arusha, mimi nataka kuacha. Lakini kuna wengine ambao walifanya hii kazi ya ushoga kwa kubakwa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huku akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao kumsaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.